Ambalo kila mmoja anajiuliza kwamba wasemaji wa Yanga wana changamoto gani. Hii ni kutokana na habari ambazo zina trend sasa hivi mtandaoni kuhusiana na ndoa ya Ali Shaban Kamwe kuweza kuvunjika, na moja kati ya vitu ambavyo vinatushangaza zaidi ni kwamba ndoa hii imedumu ndani ya wiki 3 tu, na kulikuwa na story nyingi behind kwenye harusi ile, na wengine walidai kwamba ilikuwa ni kiki na vitu vingine kama hivyo. So Juma Lokole ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na ameweka picha hapa ya harusi, alafu amepiga X nyekundu, alafu akaandika kwisha kabisa, akaweka emoji nyingi za kulia. Alafu akaandika kama una app basi unakosa mengi, hakikisha una app na bando la kutosha kabisa. Binti kapigwa talaka 3 mpaka makaburi ya kwao. Zile makaburi ya kwao sijui nini. Akaweka emoji za kulia hapa. Mambo ni makubwa, kadumu ndani ya wiki 3 tu. Umeona bana. Kwa hiyo ni post ambayo imepata comments zaidi ya 2000, lakini ni like zaidi ya 14,000. Nikusomee baadhi ya comments ambazo zipo kwenye posti hii. Huyu anasema Mvunja Kuni OG anasema ndoa si mchezo wazee. Huyu Karima Story anasema nilitaka nishangae, yaani mapenzi ya miezi 3 yadumu kwenye ndoa. T Trending Habari anasema Asma hakwenda kwao bure. Cutting Master Baba Shop anasema hii itatufanya tusiwaamini wasemaji. Muki Lucas anasema jamani, tunachofanyiwa huko Manchester United ni udhalilishaji. Wazungumzia mambo ya Manchester. D mimi anasema akasema kuachana mapema 70,000. Ujugu hapa anasema au ndo maana anataka kichwa. Rama Aesthetic anasema jamani, hata hina haijaisha vizuri, jambo limekwisha. Akaeka emoji za kucheka. Huyu Nefres Ndengenye anasema tujifunze kuwaombea watu mema, sio kushangilia matatizo, hapana. Friend of Celebrity anasema Ally Kamwe anaonekana ni mtu mwenye gubu sana, hakuna mwanamke anaweza vumilia hilo jambo. Akaweka emoji za kucheka. Miss Tami anasema hali ya Kobisi Kikala alikaa muda mrefu golini. Anje Kidoti anasema hata ningekuwa mimi, mtu anasifia pesa mtandaoni kutwa nzima, hata muda wa kunigunja hana. Kunigunja ndio ni akaweka emoji ya kulia. Huyu Jacqueline 5664 amecheka tu. Huyu Hamisi sema yule jamaa alilia sana kwenye harusi, ndio amevunja ndoa. Kwa hiyo ni Paula anasema kwani hawa ni wakina nani? Kwa hizo ndo baadhi ya comments ambazo zipo kwenye posti hii. Una maoni gani kwenye sehemu ya comment?